Kupitia operesheni zilizofanyika mkoani Mara, tulimkamata mhalifu kinara wa uzalishaji na usafirishaji wa bangi aitwaye Masero Ryoba Muhabe mwenye umri wa miaka 44 akiwa na tani 6.5 za bangi. Kwa muda mrefu Muhabe amekuwa akijihusisha na uzalishaji na biashara ya bangi wilayani Tarime mkoani Mara na kusafirisha ndani na nje ya nchi. Huyu tuliyemkamata ni kinara mkubwa sana wa usafirishaji, uzalishaji wa dawa za kulevya kule mkoani Mara, ambapo analima na anasafirisha hizo dawa za kulevya kupeleka maeneo mbalimbali, na alikuwa anahamasisha wenzake kwamba wasiweze kuacha kilimo cha bangi kutokana na operations zinazoendelea na makatazo mbalimbali yanayotolewa na serikali. Lakini tumefanikiwa kumkamata akiwa na tani 6.9 sawa na kilo 6,500 ambazo alikuwa anazisafirisha kutoka nchini kusambaza katika maeneo mbalimbali. Na huyu alikuwa anahamasisha wenzake waendelee kukaidi amri za serikali ya kuacha dawa za kulevya, wale wakulima wa dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi, lakini pia wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya, kwamba serikali itahakikisha kwamba inafanya operation nchi nzima, inaendelea na hizi operation na kuhakikisha kwamba yoyote anaendelea kujihusisha na dawa za kulevya tutamkamata, kwa sababu huyu kinara alikuwa anaamini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumgusa, na ndio maana umeona amebeba kiasi kikubwa hiki cha dawa za kulevya bila hofu, bila shida yoyote, akiamini kwamba ataweza kuzifanikisha uhalifu wake, na anazisafirisha barabarani akiamini kwamba atafika huko anakofika. Lakini tunawaonya wale wote ambao wanaendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya kwamba hakuna atakayebaki salama bila kujali anajuana na nani na ukubwa wake ukoje, kutokana na kwamba yoyote hata kama ni mfanyabiashara mkubwa kiasi gani wa dawa za kulevya lazima tutamkamata ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii ya Watanzania na tunahakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinaendelea kupungua. Katika tukio lingine mkoani humo tumemkamata Simoni Gervas Mkonda mwenye umri wa miaka 51 akiwa na kilogramu 193 za bangi pamoja na silaha aina ya bastola ikiwa na risasi 11 ambayo amekuwa akiimiliki kinyume cha sheria akiitumia kulinda biashara zake haramu. Huyu naye huko huko Mara, kutokana na kujiamini kwamba wanaweza wakafanya hii biashara na hawawezi kuacha pamoja na operation na makatazo ya serikali, akawa anamiliki pia silaha aina ya bastola akijilinda nayo, akilinda mashamba yake, akilinda biashara yake katika wakati wa kusafirisha hizi dawa za kulevya aina ya bangi, na tukafanikiwa kumkamata akiwa anasafirisha, lakini pia pamoja na hiyo silaha yake ambayo ikiwa na risasi 11, lakini pia pamoja na kuwa na hiyo silaha lakini anaimiliki kinyume cha sheria na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yake.